Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani. Ni furaha iliyoje kwa kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhani, na furaha nyingine ni kitabu hiki kitukufu ambacho siku zote huwa tunafanya kazi ya kuhakikisha ewe mtazamaji na wewe unayependa kujifunza Qur'ani unapata yale mazuri ambayo tumekuandalia katika siku hii ya leo. Sina shaka upo tayari pamoja na familia. Mambo haya hayatakiwi ujifunze wewe peke yako tu, ite familia, waite na wengine wajifunze Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani. Na isitoshe, na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, pindi unapoisikiliza Qur'ani, unapoisoma Qur'ani, basi inakuwa ndani yake rehma na baraka na thawabu zinapatikana. Na haya mengine tutaweza kujifunza pia kupitia kipindi hiki cha Jifunze Qur'ani ndani ya mwezi wa Qur'ani. Leo hii kama ada tunaye Imam Harub Khamis, yeye ni mwalimu katika somo hili, na tunaamini kabisa kwa ualimu wake, tunaamini kwa wale ambao wanafuatilia, na ndio maana mnatupa maoni mbalimbali. Basi kwa hiki kipindi cha leo, basi tutakwenda kujifunza mengi mazuri. Imam, karibu sana katika kipindi cha Jifunze Qur'ani ndani ya mwezi wa Qur'ani.
Naam, ahmaduka wa nasta'inuka ya Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmin nalqah. Nakushukuru sana ndugu yangu al-Ustadh al-Akhi Said Mpeta kwa kunikaribisha katika kipindi hiki, kipindi bora ambacho tunajifunza Qur'ani ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani hata wewe hapo mtazamaji uko pamoja nasi katika kuendana na funzo hili la kujifundisha Qur'ani ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, Imam, kwa kuwa tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, naona swaumu imekuchukua chukua kidogo.
Naam. Sio kazi ndogo.
Nyinyi mnaoswalisha misikitini huko mnapata mengi, na wengine wakija kwamba tumbo, maradhi, watu hawaachi kusema kwamba nasumbuliwa na tumbo bwana, funga hii inakuwaje?
Kwa uhakika ni uelewa tu, kwa sababu ukielewa nani aliyokuamrisha kufunga, basi siwezi kutafuta maneno mimi ya kukudanganya wewe, kwa sababu aliyekuamrisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini wapo watu wanafanya kazi hiyo, Imamu.
Wapo mtihani nao.
Mtihani huo. Tupo kwenye Jifunze Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani, na jambo ambalo mimi na wewe tunapitia sana hizi message, na saa nyingine watu wanapiga kupitia namba ile tulionayo kwenye somo letu hili. Leo kwanza tutaenda na mada gani leo?
Leo darasa yetu ipo katika Maddul Badal.
Maddu al-Badal. Mtazamaji, mada ya siku ya leo, Imamu hapa anasema mada tutakayoenda kujifunza ni mada badal. Tunaposema badal maana yake ni nini?
Badal ukitafsiri lile somo kama tulivyolifundisha kule darasani, ni kitu kilichobadilishwa. Kwa mfano tu katika kurejea rejea kwa ufafanuzi zaidi, kwamba kwa mfano neno imana. Neno imana ni neno ambalo limetanguliwa na hamza alafu ye.
Ndio.
Sasa kiasli neno hili ilikuwa ni imana. Ilikuwa imana. Sasa ikabadilishwa ile hamza ya pili ikafanywa ndiyo mada. Ikafanywa ye sakin ndio ikawa imana. Kwa hiyo ndio maana imada ikaitwa badal, kwa sababu kuna herufi ambazo zimebadilishwa ambayo ni hamza. Yako maneno kadhaa, kuna hiyo imana, kuna muttakiina, ilikuwa muttakiina. Kuna Adam, ilikuwa Adam. Lakini imebadilishwa hamza moja ikafanywa mada, ndio tukapata Adam, tukapata imana.
Labda tuambie athari za kusoma bila Bila kujua ahkami hii Qur'ani, kuisoma bila ya kujua ahkami, kuna athari zozote?
Athari zake ni kubwa mtazamaji, kwamba kusoma Qur'ani bila ya kujifunza kanuni za usomaji ni hatari sana. Mimi nitakupa mfano wa sura hizi za kawaida ambazo ndogo ndogo hizi tunazojifunzia. Wewe soma araaita alladhi yukadhibu biddin, utakutana na aya inasema fawailul lilmusallin. Hii ni aya kamili. Aya inayofuata inasema alladhina hum an salatihim sahun. Sasa kikanuni, kama utakuwa umejifunza ahkami, unaambiwa katika aya ile usisimame pale, unatakiwa usome fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun. Uunganishe aya mbili hizi, usome kama unasoma aya moja. Kwa nini? Kwa sababu ulama wanasema ukisoma fawailul lilmusallin ukasimama hapo, maana yake kwamba wanaoswali wote wewe umeshawatia motoni, jambo ambalo siyo tafsiri iliyokusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anakusudia hivi: fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, kwamba adhabu kali itawapata wale ambao wanaswali lakini swala zao wanazipuuza. Pengine kaswali asubuhi, adhuhuri kaiacha makusudi, pengine kaswali magharibi, isha kaiacha makusudi. Hawa ndio anaowakusudia Mwenyezi Mungu kwamba swala kwa kuswali sampuli hiyo hawa watakwenda kwenye adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukisoma aya ile peke yake tu fawailul lilmusallin, maana yake adhabu kali itawapata wenye kuswali. Sasa sio lengo, lakini hizi kawaidi, hizi ahkami tajwid tunazojifundisha zitakuelekeza kwamba ile ni wakfu gani, kisimamo kile ni kibaya, hakifai kusimamwa. Kwa hiyo inatakiwa uunganishe. Huu ni mfano mmoja tu, lakini kuna mifano mingi ndani ya Qur'ani. Ukisoma utaona kwamba kuna baadhi ya aya hazikubali kusimamwa, bali zinakubali kuunganishwa, na ziko aya zinakubali kusimamwa, hazikubali kuunganishwa. Sasa kwa swali aliyoliuliza ndugu yangu hapa Al-Akh Said Mpeta kwamba kuna athari gani? Athari ni kubwa na inawezekana ukapata madhambi kabisa, kwa sababu kuna baadhi ya aya zitatafsirika vibaya kwa namna unavyosoma wewe, bali kuna baadhi ya maneno yataharibika kwa namna unavyotamka wewe na jinsi ilivyokusudiwa ndani ya Qur'an. Kwa hiyo ndio maana tumeweka darsa hii, tumeweka kipindi hiki, tujitahidi kufuatilia Qur'ani kwa sababu ndiyo ibada tukufu. Unajua Qur'ani kama ilivyo ndiyo muujiza pekee wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambao utabaki mpaka tukifufuliwa siku ya Kiyama, Qur'ani itakuwepo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini miujiza mingine yote imepita, lakini muujiza wa Qur'ani utasimama, muujiza huu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaombea waliokuwa wakisoma Qur'ani. Kwa hiyo unaonaje kwamba ukasoma sawa sawa ukapata fadhila za Qur'ani ikenda ikakuombea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, badala ya kujisomea kwa kubuni wewe mwenyewe. Maulama wamefanya kazi kubwa, wameandika vitabu vingi kuwafundisha watu namna ya kusoma Qur'ani.
Naam Imamu, hapa umezungumzia swala zima la athari za kusoma bila ya kujua ahkami, kanuni zile za usomaji, na ni kweli unaona yawezekana mtu atasimama sehemu ambayo haitakiwi kwa kweli. Sasa wengi tunawaona wanajifundisha sana sauti hizi, sauti sijui hivi sijui hivi, lakini ahkami si wengi wenye kujifundisha hilo. Inakuwaje hapa Imamu? Mtu anafanya jitihada kubwa kujifundisha sauti badala ya kujifundisha kanuni za usomaji wa Qur'ani.
Kwa haki
Hili lipoje? Naam.
kwanza inatakiwa mtu aelewe sauti kwa namna alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni pambo, kuipamba Qur'ani ili ivutie watu waweze kuisikiliza.
Ndio. Sallallahu alaihi. Ndio.
Lakini hivi sasa kuna watu katika miaka Karne kadhaa zilizopita walikuja wakaiweka hii ilmu ya mambo ya sauti, na katika utundu wao waliofanya wakazipa majina sauti.
Ndio.
Ule mimi naita ni utundu.
Ndio.
Wamefanya wakasema tukipita hivi au kipawa fulani, mauhiba Mungu amewapa.
Au kipawa.
Wakazipanga wakasema hii tutaiita hivi, hii tutaita hivi. Si jambo baya sana. Lakini swala la sauti halilinganishwi na Qur'ani kwamba kipi nijifunze. Qur'ani lazima itangulie. Kwa sababu hata kama huijui sauti wewe, vyovyote itakavyokuwa ukisoma utaitumia sauti, hata kama huijui jina lake. Na hapa ndipo ninapowaambia baadhi ya mashehe zetu, Mwenyezi Mungu ajalie kheri, awape umri tawil, kwamba wapo baadhi ya mashehe zetu wanakataa ile ilmu ya sauti. Wanasema kwamba bwana, hiyo itakuwa ni bidaa tu bwana, ni uzushi tu, ya nini mambo hayo? Sauti zipo tu.
Ndio.
Waliokuja kuzieleza wamezipa majina. Kwa hiyo jina hili haliwezi kwamba bwana kitu hiki tunakiita hivi ikawe ndiyo haram, lakini kama hakikupewa jina basi itakuwa ni halali. Itakuwa ni vitu vichekesho. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baadhi ya masahaba wanatuambia hakuna mtu aliyokuwa anaisoma Qur'ani kwa sauti nzuri kama mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ukisoma katika tarehe, yani katika historia, mtazamaji, ukisoma katika historia, katika vitu vizuri alivyopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi moja wapo ilikuwa sauti yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sauti yake ilikuwa nzuri sana. Akisoma Qur'ani Mtume, ilikuwa wewe usingependa kwamba amalize ile Qur'ani. Na ndio baadhi ya maswahaba wakawa wanamuiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama kina Abu Musa al-Ash'ari, alikuwa akisoma Qur'ani siku hiyo kakaa peke yake, alikuwa anasoma, basi huku nyuma akatokea Mtume akawa anamsikiliza, hali ya kuwa mwenyewe hajijui kama anasikilizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alichokifanya baadaye, baada ya kumuona Mtume ametokea, alisema maneno, alisema ya Rasulullah, lau kama ningelijua kwamba wewe unanisikiliza mimi, basi sauti yangu ningeichonga zaidi ikawa nzuri, kwa sababu najua anayenisikiliza ni mtu mkubwa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Hii inaonyesha kwamba sunna ya sauti katika kusoma Qur'ani ilikuwepo na itaendelea kuwepo. Kinachogomba tu mtazamaji kwamba haipendezi kuchukua sauti zinazoendana na mangoma, sauti zinazoendana na music kutiwa kwenye Qur'ani, hilo wanawazuoni wamelizuia. Lakini tukizitumia sauti hizi za asili ikasomwa Qur'ani kama vile zinavyosikika kina Sheikh Mustafa Ismail, kina Abdurrahman Sudais imamu wa Makka, kina Abdurrahman Al-Hudhaifi, wazee wetu hawa, hakuna shida. Hata kama wewe utakuwa huijui sauti ile, yuko mtu anaijua sauti ile, hakuna dhambi. Yani ni dhambi kuijua ile sauti au kuitumia. Kwa hiyo hapa hili tuliangalie, hata maimamu wetu katika misikiti hakuna anayeswalisha kama anaongea, na imekatazwa kusoma Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Huwezi kusoma hivi, wanawazuoni baadhi yao wamekataa, na wala huwezi kuwaswalisha watu katika sampuli hiyo. Lazima itakuwa wewe uchague sauti fulani unayoiweza na inayokupendeza, basi hiyo uitumie. Kwa mfano, unaweza kusema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Ukisoma hivi wanaokusikiliza watatulia, na ile lengo la kwamba Mungu aliposema inaposomwa Qur'ani nyamazeni na muisikilize hiyo Qur'ani mtulie ili mpate kurehemewa. Basi hii kazi pia anaipata msomaji, aitengeneze sauti vizuri ili wapate watu kumsikiliza, wajue Mungu anazungumza nini. Kwa hiyo hakuna ubaya wala si haramu kujua majina ya sauti, ila hizi sauti hazina maslahi makubwa kama wewe Qur'ani huijui.
Hebu isome Qur'ani alafu ichukue sauti uende ukaipambe Qur'ani. Na hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema hasinu lqur'ana biaswatikum, kwamba ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu. Basi na tuisome Qur'ani tuijue, alafu tuchukue pambo ambalo ni sauti, twende tukayapambe maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahmaduka wa nasta'inuka ya Allah, wa usalli wa usallimu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmin nalqah. Watazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani, leo tena kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha katika mwendelezo wetu wa kama jina la kipindi, mwendelezo wetu ni kujifunza Qur'ani. Kwa hiyo leo tunasoma Suratu Takathur ambayo aya ya kwanza inaitwa Alhaakumut Takathur. Watu wanapenda kusema Alhaakum, lakini mtazamaji, kila sura ina jina lake. Soma jina lile liloandikwa juu pale, lile ndio jina la sura. Unaposema unasoma mimi nasoma Alhaakum, yani umetaja neno katika hiyo aya iliyokuwepo katika Suratu At-Takathur. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo watazamaji wetu pia muwe makini katika hilo, na nyinyi ambao mko hapa hivi sasa. Sasa tunaanza kusoma sura hiyo na kila mmoja afungue hapo, tufuatane kwa pamoja eh? A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhaakumut takathur.
ألهاكم التكاثر.
Alhaakumut takathur.
ألهاكم التكاثر.
Hatta zurtumul maqabir.
حتى زرتم المقابر.
Kalla sawfa ta'lamun.
كلا سوف تعلمون.
Thumma kalla sawfa ta'lamun.
ثم كلا سوف تعلمون.
Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin.
كلا لو تعلمون علم اليقين.
Latarawunna al-jahim.
لترون الجحيم.
Latarawunna al-jahim.
لترون الجحيم.
Thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin.
ثم لترونها عين اليقين.
Thumma latus'alunna yawma'idhin 'anil na'im.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين. لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. Hapa thumma latarau, watu wengi hukimbilia kusema thumma lataraun. Hiyo hapo si alifu bali ni wau. Latarau ndio utakiwa usome hivyo, sawa sawa. Thumma latarawunnaha aina al-yaqin. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر. حتى زرتم المقابر. ألهاكم هنا حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين. لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Soma kidogo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر.
Napata wasiwasi katika hiyo takathur isivutwe mno. Hapo hakuna mada kubwa hata moja, zote ni mbili mbili tu. Alhaakum takathur, haraka mbili tu. Ukichelewa manake ukikaa tu kwenye kafu zaidi itakuwa sawa, eh?
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Sasa wakati unasoma jitahidi sana kutunza ile mizani yako, vipimo vyako vya kisauti. Tutaeleza mbele hizi sauti hususan hizi za kusomea Qur'ani. Ukiumba unajikuta umedondokea sauti nyingine. Sasa inategemea unaijua hiyo sauti au huijui, lakini ukiumba tu unaweza ukajikuta umehama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna 'ilmal yaqin latarawunna al-jahim. Thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin. Thumma latus'alunna yawma'idhin 'anil na'im. Hii inaitwa rasit. Sawa? Inaitwa rasit. Au unaweza ukasema rasti. Sawa vile vile. Rasti au rasit. Na sio rasdi. Baadhi ya watu wasema hivyo, sio sawa. Ni rasit au rasti. Sawa? Na hii ndio ile Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ukisikia hivyo jua hiyo ni ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Hiyo ndio nini? Sasa ukisikia kitu tofauti na hiyo, jua hiyo ni sauti nyingine. Najua sauti ziko nyingi sana, lakini sisi mara nyingi tunaosoma Qur'ani sauti zetu ni saba. Zaidi ya hapo itakuja mikogo mikogo tu kuboresha boresha, ili Qur'ani ivutie zaidi mtu katika kuisikiliza. Lakini zilizobaki nyingi zinatumika katika mambo ya kuimbia huko. Wanaoimba kasaidi huko, wanaoimba nyimbo nyimbo huko, huko ndo ziko makamati nyingi sana huko. Lakini upande wa Qur'ani ndio hizo saba ambazo zinatumika sana katika ile misingi yake. Unajua ukisoma Qur'ani unatakiwa utulie kwenye msingi wa sauti, tofauti na kuimba mara hivi mara hivi mara hivi. Qur'ani kwa sababu ni ina nidhamu yake, haichukuliwi kama nyimbo. Tumeelewana vizuri eh? Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Tumeelewana vizuri? Hiyo ni nini? Rasi. Sasa kama unaswalisha huku nyuma unasikia amin, hiyo ni rasi, ndio ambayo hii tumejifunzia leo katika Suratu Takathur. Sawa? Hebu soma na wewe tukusikie. Nataka akisoma huyu tumuitike. Itasaidia kupata uzoefu zaidi, hata kwa mtazamaji anapata na yeye kujifunza na kupata uzoefu zaidi. Naam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألهاكم التكاثر
ألهاكم التكاثر
حتى زرتم المقابر.
حتى زرتم المقابر.
كلا سوف تعلمون.
كلا سوف تعلمون.
ثم كلا سوف تعلمون.
ثم كلا سوف تعلمون.
كلا لو تعلمون علم اليقين
كلا لو تعلمون علم اليقين
لترون الجحيم.
لترون الجحيم.
ثم لترونها عين اليقين.
ثم لترونها عين اليقين.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Hebu rudia hiyo aya ya mwisho.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Aya, sote twendeni.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف
Sasa wakati unasoma Qur'an, jitahidi sana, pamoja macho yako yanaona hizo herufi, sawa? Pamoja macho yako yanaona herufi, lakini kuna wakati kwa mujibu wa zile ahkami tunavyozisoma lazima umwangalie mwalimu katamkaje, kwa sababu Qur'ani inakuongoza wewe katika zile kawaidi zake, kanuni zile zilizowekwa za usomaji. Zile wakati mwingine mtu anazijua lakini anatamka tofauti namna ilivyo. Haitoshi mtazamaji, unaweza ukanisikiliza vizuri eneo hilo. Haitoshi kuwa wewe unajua idgham, unajua iqlab na hukumu zingine unazijua. Haitoshi mpaka tuone hizo hukumu kuwa unazijua. Je, amalia yake ikoje? Yani unafanyiaje kazi kile ulichokisoma? Nimegundua kuna baadhi ya watu anazijua zile ahkamu, ukimuuliza hii hukumu gani, atakwambia hii ni hukumu fulani, isome, anasoma tofauti. Sasa haitakiwi hivyo, hiyo nadharia haitoshi, inatakiwa uwe na amalia. Amalia ni kwamba unakijua kitu alafu pia unakisoma kama kilivyo. Tumeelewana vizuri? Alhaakum takathur, alha utavuta haraka hizi mbili, attaka haraka mbili, sawa? Ukimuuliza mtu atakwambia naam, ni maddu tabi'i. Akisoma unaweza kusoma alhaakum takathur, kama inapendeza hivi, lakini makosa. Nini? Kwa sababu ameielewa ni hukumu fulani, lakini kashindwa kuitekelezea. Sasa katika kusoma haitakiwi hivyo. Ndio maana wakati mwingine, wakati nasomesha, lazima utazame wakati mwingine ninapoelekeza kitu, mimi natamkaje? Uko mlango mzima tutausoma mbele ambao unazungumzia babu makharijul hurufi, mlango wa matokeo ya herufi. Herufi kila mtu ukimuuliza ziko ngapi, atakwambia 28, kuanzia alif ba ta mpaka mwisho atakwambia ziko 28. Lakini kila harfu zimegawika hizi, kuna zinazotoka kwenye koo, kuna zinazotoka kwenye ulimi, kuna zinazotoka kwenye midomo, kuna zinazotoka kwenye hanaki huko. Yani hiyo sasa ukijua hiyo ndio wewe sasa unaweza ukaambiwa sasa huyu Qur'ani ashaanza kujua. Kwa sababu nini? Anajua harfu hii inatoka sehemu fulani. Kwa hiyo ukiitoa sehemu nyingine hukuisoma sahihi. Na ndio utakuta katika Suratul Fatiha kule tuna ugomvi mkubwa na watu, kwa sababu kule Suratul Fatiha imetajwa kuwa ni nguzo. Sasa mtazamaji, leo nakupa homework pamoja na nyie mliokuwa hapa, mukafanyie kazi kati ya dhadi na dhe na lam jalala ile ya tafkhim. Wala dhalin, hiyo ni dhadi, sawa? Inna Allaha la yuhibbu dhalimin, hiyo ni dhe, sawa, si ndio? Allahu alladhi, Allah, hii ni lam. Unaelewa vizuri?
Naam.
Harfu tatu hizi Waswahili zote hufanya ni moja tu. Sikiliza, hata kama baadhi ya watu wanavyoswalisha utakuta katika dhadi pale inakuja lam jalala, wala Allah, hii ni lam jalala. Sasa kama wanafikihi wanatuambia hivyo, swala ipo eh? Mwingine anasema wala dha, je, ile ni dha? Mwingine anasema Allahu, Allahu, hii sio lamu. Sasa kaa peke yako, jifanyie tamrini, tadrib, jifanyie mazoezi. Kweli dhe ni dhali ina tafhimu, ndo dhe. Umeelewa vizuri? Ukifanya dha hapo hapo, tia uzito tu, ndio dhe, dha ni ile ile. Lakini ukija katika dhadi, unaona inakotoka huko, Dhadi dha ndio wala dha, sio wala dha na wala sio wala Allah, ghairi sahihi. Mnaelewa vizuri?
Naam.
Ndio Qur'ani hiyo. Sasa tusidanganyike, wakati mwingine sauti nzuri inapamba kiasi kwamba wewe bado unaona ndovee, lakini yanakwenda tu, unaona raha, unafuatilia ile sauti. Tufuatiliane kwenye Qur'ani yenyewe. Sasa hizo ni herufi tatu zenye mgogoro kwa sisi Waswahili, zina tabu sana. Kwa hiyo tujitahidi kufuatilia vizuri visomo vyetu, vikiwa vizuri ndio hata ibada zetu zingine za swala zitakaa vizuri. Qur'ani yenyewe kama Qur'ani ni ibada. Sasa ibada hii ikawe haina utaratibu, ujisomee tu unavyotaka wewe. Yaani tukikaa hapa tukisema kwamba haya Wandengereko sasa wasome Qur'ani, wanasoma kikwao. Wazaramo wanasoma kikwao, sijui watu kutoka Wachaga wasome kikwao. Qur'ani haina hiyo. Qur'ani utaratibu wake mmoja tu, ahkami zake zile ukizisoma mtu yoyote atasoma vile vile tu. Naeleweka vizuri? Kwa hiyo tujitahidi kushika kanuni, sawa? Kwa hiyo leo tumejifundisha Suratu Takathur, tukaifanyie mazoezi. Kesho tukikutana tena hapa tuone pia kila mmoja ame control kwa kiwango gani, lakini tutakuwa tukifanya mazoezi pia katika Suratul Fatiha, sawa? Sisi tukiondoka hapa nyewe ndio mnaswalisha. Sasa lazima uipate Qur'ani fasaha iliyokuwa na, yani kama chakula kina viungo vyake. Tumeelewana vizuri eh?
Naam.
Haya, mpaka hapo katika upande wa Qur'ani itakuwa tumefika. Inshallah tuendelee katika upande wa ahkam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahmaduka wa nasta'inuka ya Allah wa usalli wa usallimu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi yalqa. Tupo katika mlango wa mada. Tumesoma Qur'ani, lakini sasa tunakwenda katika ahkami at-tajwidi, ahkami at-tajwidi, yani hukumu za kusoma vizuri, ndio maana ya tajwidi. Tumesoma kule at-tajwidu fi lugha at-tahsin, sio au al-ityanu bil jayyid. Sasa manake ndio tupo katika mlango leo unaoitwa maddul badali. Maddu. Sasa nitapenda kwamba tuyasome haya maneno kwanza, alafu tujue yanakusudia nini eh? Maddul badal
مد البدل
huwa an ya'tiya
هو أن يأتي
qabla harfi al-maddi
قبل حرف المد
hamzatu.
همزة.
Adam
آدم
utu imana
أوتوا إيمانا
muttaki'in
متكئين
wa summiya badalan
وسمي بدلا
li'annahu fil asli
لأنه في الأصل عبارة عن همزتين، الأولى متحركة والثانية ساكنة،
ibaratu an hamzatayn, al-ula mutaharrika والثانية ساكنة، فأبدلت الثانية
فأبدلت الثانية مدى مقداره
مدى مقداره ويمد بمقدار حركتين
ويمد بمقدار حركتين وصلا ووقفا.
وصلا ووقفا. مد البدل.
مد البدل.
Thania hamna shada pale.
والثانية mwandishi kasahau hii, mimi namsaidia hakadha. مد البدل هو أن يأتي قبل حرف المد
مد البدل هو أن يأتي قبل حرف المد همزة.
همزة. آدم Utu imana muttakiin.
آدم أوتوا إيمانا متكئين.
Wasummiya badala li'annahu fil asli
وسمي بدلا لأنه في الأصل عبارة عن همزتين، الأولى متحركة والثانية ساكنة،
ibaratu an hamzatayn, al-ula mutaharrika والثانية ساكنة، فأبدلت الثانية
فأبدلت الثانية مدا مقداره
مدا مقداره ويمد بمقدار حركتين
ويمد بمقدار حركتين وصلا ووقفا.
وصلا ووقفا. Haya, sasa tuyachambue haya maneno ili tuone kwenye Qur'ani yanafanyaje kazi. Tuko sawa? Anasema maddul badali, anasema huwa an yatiya qabla harfi almaddi, ni ile yenye kuja kabla ya harfi ya mada hamza. Inakuja nini? Kabla ya harfi ya mada inakuja nini? Hamza. Sawa? Mfano anasema Adam. Sawa? Alafu akasema utu, alafu akasema imana, alafu akasema muttakiin. Sasa nataka tuone hapa tulipoambiwa kwamba huwa an yatia qabla harfi almaddi hamzatu, ni ile yenye kuja kabla ya harfi ya mada inakuja nini? Hamza. Kabla ya harfi ya mada.
Ni hamza.
Kwa hiyo hapa tukisema Adam, harfi ya mada ipi?
Alif.
A,
Alif.
alif.
Naam.
Kwa hiyo kabla ya harfi ya mada kuna hamza.
Hamza.
Mtazamaji unayetizama kipindi hiki hivi sasa, tunazungumzia neno Adam. Harfi ya mada hapa ni alifu, na kama mtakumbuka tulisema harfi za mada ziko ngapi?
Tatu.
Tatu.
Naam.
Unaweza kunitajia ya kwanza?
Alif hamza. Alif sakin. Ya sakina. Waw sukun.
Mbona hii alifu haikutajwa ni kitu gani?
Alif ni hamza.
Al-alifu sakin al-maftuhu ma qablaha, kama hapa ilivyo. Sawa? Alafu ndio walwawu sakin almadhmumu ma qablaha, alafu tukasema walyau sakin almaksuru ma qablaha. Hizo ndio harfu tatu za mada. Sasa hapa kabla ya harfu ya mada iko nini?
Hamza.
Hamza. Na hapa vile vile utu, kabla ya harfu ya mada kwa hapa ambayo ni nini?
Waw.
Ni wau sakin. Kabla yake kuna nini? Kuna hamza. Alafu na hapa i maana i, hapa harfu madi ni nini?
Ya.
Ya sakin almaksuru ambaye ni nani huyu?
Hamza.
Hamza. Na hapa muttakiina ni hayo hayo. Tumeelewana vizuri?
Naam.
Sasa nasema wasumia badalan, wasumia badalan, na imeitwa mada hii badala. Sawa?
Naam.
Na si mnajua ile ukisema kitu badala, basi ujue kwamba kilikuweko cha asili. Badala ya hiki ni hiki, badala ya huyu ni huyu. Nafikiri Kiswahili kinaeleweka eh? Sasa nasema li annahu fil asli, kwa sababu hapo mwanzo katika asli ibaratin an hamzataini, ibara hii ilikuwa na hamza hizi mbili. Hii neno Adam, utu, imana, muttakiina, hizo hamza unazoziona zilikuwa ziko mbili kwa kila neno. Tumeelewana vizuri?
Naam.
Sasa akasema alula, hamza ya kwanza mutaharrika, ilikuwa ina haraka, kwa maana inaweza kuwa na fatha au kasra au dhamma. Sawa? Lakini akasema wathania sakina, hamza ya pili ina nini? Ina sakin.
Faubdilat thaniya madda, ikabadilishwa hamza ya pili ikawa nini? Ikawa mada. Sasa ndio tunasoma Adamu, asili yake ilikuwa Adamu. Tunaelewa vizuri?
طيب نعم.
Hamza ya pili imegeuzwa imefanywa nini? Mada. Lakini asili ya neno ilikuwa ni hamza mbili. Kwa hiyo katika Adamu, kwa kuwa ya kwanza ina fataha, ya pili ina sakin, itakuwa Adamu. Sasa hii ya pili hii ikavunjwa ikafanywa mada, ndio tukapata a. Naeleweka?
نعم.
Na ile neno utu hivyo hivyo ilikuwa utu, utu, hamza mbili, ya pili yake inakuwa ina sakin, ilikuwa utu, ikabadilishwa ikafanywa mada, ndio tukapata u. Naeleweka vizuri? Alafu miqdaru, sasa kiasi chake cha kuvuta, kiwango chake unavutaje? Anasema wayumaddu bimiqdari harakatain, na inavutwa kwa kiasi cha haraka mbili, waslan wa waqfan. Sawa, waslan wa waqfan, kuunga na kusimama. Wewe ukisimama utavuta mbili na ukiunganisha utavuta mbili, hivyo hivyo. Huu ndio utaratibu wake. Ndio maana kwa maelezo haya ndiyo maana imeitwa maddul badali. Sawa, ni mada ambayo imebadilishwa, asili yake kulikuwa hakuna mada, kwa kuondolewa ule uasili ndio pakapatikana mada. Utakiwa uelewe hivi, sawa? Kwa hiyo ukisoma pale ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Adamu uskun, asli sasa imebadilishwa, faubdilati thania, sio faubdilati madda, sio faubdilati thania madda, ikabadilishwa ile hamza ya pili ikafanywa mada, sakna ikaondolewa, ndio tukapata Adamu, sawa, tukapata utu, tukapata imana, sawa, na tukapata muttakii. Ilikuwa iwe imana na hapa ilikuwa iwe muttakiina, kaonekana hii itakuwa tabu, itakuwa ngumu, kabadilishwa. Tumeelewana vizuri? Na hayo yapo katika lugha nyingi tu. Hata Waarabu katika lugha yao wao wamejiwekea kanuni kabisa, wamekataa kuanza maneno kwa sakini, wamekataa. Na hata ukiliandika kwamba neno hili limeanza sakini, yeye akianza anakuambia nitaazima fataha nitaweka. Kwa mfano neno alhamdu unaweza ukaliandika alif lam he, sio? Yeye atasoma alhamdu, atasema alhamdu. Kwa hiyo na maneno mengi yako hivyo, ni kanuni za kilugha. Sasa na hii wataalamu sasa wa fani ya Qur'ani wameona hii ngumu, ikabadilishwa baada muttakiina ikawa muttakiina. Naelewa vizuri?
طيب.
Baada imana ikawa imana, baada utu ikawa utu, Adamu ikawa Adam. Tumeelewa vizuri?
نعم. طيب.
Haya, maddul badal
مد البدل
huwa an ya'tiya qabla harfi al-maddi
هو أن يأتي قبل حرف المد همزة.
hamzatu. Adamu utu imana muttakiin wa summiya badalan
آدم أوتوا إيمانا متكئين، وسمي بدلا
li'annahu fi al-asli
لأنه في الأصل عبارة عن همزتين، الأولى متحركة،
ibaratun an hamzatayn. Alula mutaharrika, alula mutaharrika,
الأولى متحركة
والثانية ساكنة،
والثانية ساكنة،
فأبدلت الثانية
فأبدلت الثانية مدا مقداره
مدا مقداره ويمد بمقدار
ويمد بمقدار حركتين وصلا ووقفا.
حركتين وصلا ووقفا. Kuna mtu hajaelewa au anataka kuuliza? Naam, swali lako.
Swali langu
Subiri. Aha. Tuendelea.
nilikuwa nauliza itakuwaje kama mtu atasoma katika asili yake asiweke hiyo mada katika ile misaba?
Anaposoma katika uwasili wake hauna nguvu, kwa sababu wanawazuoni ittafaqu ala dhalika. Kwa hiyo ndo tumehama tena kule, umeelewa? Kama mbele huko tunakosoma tukaona wako wanawazuoni wamejuzisha hilo, manake katika Qur'ani hapa nisikilize vizuri, katika Qur'ani hivi viraa, kuna viraa 10, sawa? Lakini kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam vimeteremka viraa 7.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unzila alquran ala sab'ati ahrufi, kwamba Qur'ani imeteremshwa kwa mtume katika visomo 7. Wanawazuoni katika kuchambua chambua kwao wakapata vitatu, wamezidisha, lakini wamepita humo humo, ndio vikawa viko vingapi? 10. Kiraa tunayoisoma sisi katika hivyo viraa 10, kimoja ndio hiki ambacho kinaitwa cha Imamu Hafs, yani kiraa cha Asim, sawa, cha Imam Asim. Yeye amekwenda katika wanafunzi wake, mmoja akiitwa Hafsi, sawa. Hii tunayosoma sisi misafu yetu hii haswa huku Afrika Mashariki, hii inaitwa riwaya ya Imamu Hafsi. Hafsi yeye kaitwa rawi, ni mpokezi, kapokea kwa nani? Kwa Asim, ndio mwenye kisomo. Umeelewa vizuri? Sasa utakuta kuna mwingine cha Warshi, kuna kingine si cha Abu Hamza, kuna kingine si cha Abu Amr. Kwa hiyo vimekwenda mpaka viko 10. Sawa? Utakuta kuna mabadiliko fulani katika usomaji, lakini kwamba vyote vinakuja katika ile maana ya Qur'an ni ile ile. Qur'an maana yake haibadiliki, ni misomo tu. Lakini kuna kitu kingine kinachoitwa aujuhi. Aujuhi ni nini? Kuna nyajihi, kuna njia tofauti tofauti ambazo wanawazuoni wameziweka katika kusoma. Pia hizo tutasoma mbele huko tunakokwenda, tutajua kiraa ni nini, sawa, au qari ni nani, rawi ni nani, na wajihi ni upi. Tutaona mbele huko. Tumeelewana vizuri eh? Lakini ni vizuri kwa sasa tunajifunza, tunakamatana na kauli ambayo inayo nguvu katika kipengele kile ulichokisoma wewe leo. Tumeelewana? Tusisome katika asli kwa sababu ndo pameshatajwa faubdilati thania, sawa, pamebadilishwa sasa. Kwa hiyo kile kimeachwa kinatumika hiki. Kwa hiyo mbele kadri tunapokwenda tutakuwa tunaona mambo mbalimbali kati ya marawi na makari, sawa. Kuna mtu mwingine ana swali anataka kuuliza au kuna kitu mtu hajaelewa? Kama imeeleweka, naam,
Hapo tumeambiwa kwamba mada hiyo inavutwa haraka mbili. Sasa utajuaje hapa, utajuaje kwamba umevuta haraka mbili? Yaani kiasi cha kuvuta.
uliza tena.
Tumeambiwa hiyo mada madul badali inavutwa haraka mbili. Sasa utajuaje hapa nimevuta haraka mbili?
Baadhi ya wanawazuoni wameweka vipimo. Tumeelewa? Kuna vipimo vya kupimia mada. Kimoja katika hicho umekiona kidole hiki. Hiki kidole hiki ukikikunja hivi katika hali ya kawaida, muda huo ndio haraka mbili. Sijui umeeleweka?
Au na kama umekikunja kukinyorosha katika hali ya kawaida, kipindi hicho, huo muda huo wa kukikunjua kidole chako, huu muda ni haraka mbili. Qa, yaqu, qi, umeelewa? Hicho ndio kipimo ambacho baadhi ya wanawazuoni wameviweka kwenye vitabu vyao, ndio kipimo cha haraka mbili kiko hivyo. Ndio maana mtu mwingine akisoma Qur'ani anasema qala fama khat, hizi zimezidi mbona? Maanake unakunja unakunjua, hujamaliza, umeng'ang'ania hapo hapo. Kipimo chenyewe mbona haraka mbili ni kidogo sana. Tumeelewana vizuri eh? Naam, nadhani tumemaliza. Basi insha Allah Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Na kesho kabla ya kuendelea tutaleta mchanganuo zaidi katika somo letu hili na kurudia kule katika upande wa Qur'an. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie atuwafikishe katika hayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
كان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. تحيتهم يوم يلقونه سلام. تحيتهم يوم يلقونه سلام. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا، إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله وداعيا إلى الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين. وبشر المؤمنين وبشر المؤمنين.
أن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وتوكل على الله وتوكل على الله وتوكل على الله وتوكل على الله. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم.
Mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani katika siku ya leo, tumebahatika kuwa naye Ustadh ama Shekhe Abdul Jabbar Maulidi Msema. Mimi nataka kukueleza tu kama ilivyo kawaida, mabingwa wanakutana hapa na leo tumekutana na huyu bingwa msomaji wa zamani. Tunaposema wa zamani katika umri aliokuwa nao, basi kuna mambo mazito ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia. Labda yeye ndio anaweza akatueleza ametokea wapi mpaka leo hii tunamuita Abdul Jabbar Maulid Msema, akiwa ni ustadhi ambaye amepita mwingi katika kusoma Qur'ani tukufu. Naam, Abdul Jabbar Maulid Msema, hebu mtu anataka kumjua Maulid Msema ni nani?
Bismillahi rahmani rahim. Mimi kwa jina naitwa Abdul Jabbari Maulidi Msema, ni mzaliwa wa Kondoa katika kitongoji cha Machombe.
Naam. Ndio. Ndio.
Kipindi hicho vijiji vilikuwa bado.
Ndio.
Nimezaliwa mwaka 1967.
67.
Nimezaliwa mwaka 1967 katika kitongoji hicho cha Machombe.
Mm.
Baadaye mzee wangu akatoka hapo Machombe Kwenda sehemu moja ambayo inaitwa Songa Mbele kwa sasa,
Mm.
Mm.
kwenda kutafuta mashamba.
Mm.
Kipindi hicho kulikuwa mashamba ni shida, kwa wamehamia Songa Mbele huku, basi ikawa nimekulia huku, nimesoma shule, nimemaliza, na katika suala la Qur'ani nimesoma kwa mwalimu wangu wa kwanza kabisa ambaye nimesomesha alifu ni Mwalimu Ibrahim Dabo.
Ndio. Ndio. Mm. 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 Mwalimu Ibrahim Dabo yupo hai huyu mzee?
Ibrahim Dabo yuko hai, yuko hai na kazi yake ni hiyo hiyo ya kusomesha.
Alhamdulillah. Na kazi yake ni hiyo hiyo. Alhamdulillah. Naam. Mm.
Nimeanzia hapo, baadaye nikaenda kwa mwalimu wangu ambaye ni babangu mdogo anaitwa Mwalimu Musa Omari Ndidi.
Mm. Mm. Omari Mdidi.
Ndidi Ndidi.
Ndidi. Aha.
Kwa hiyo nikasoma hapo, baadaye nikatoka mwaka 90 nikaenda Bagamoyo, lakini wakati huo nilikwisha oa tayari.
Sawa. Mm. Mm. Aha.
Nimetoka niko nyumbani kwangu nikaenda Bagamoyo na kusoma kwa Sheikh Ramia miaka kama mitatu hivi,
Mm. Mm. Aha. Umeenda Bagamoyo mwaka gani?
mwaka 90 na
90. Ukakaa pale miaka 3. Maana yake 93 ukatoka.
miaka mitatu, na 93 sasa ndio nikarudi kijijini, na ndio 93 hiyo nimeanza kuisoma Qur'ani.
Mm. Mm. Okay.
Naam,
Aha. Sasa nyinyi mlikuwa mapacha, mimi nataka kujua mapacha nyinyi ilikuwaje mpaka mkawa mapacha?
naam.
Mm.
Mapacha baada ya kutoka mimi masomoni nikiwa nasoma Qur'ani Bagamoyo, mdogo wangu Bwana Swale akapenda ile Qur'ani, akasema na mimi hapana, na mimi natoka.
Mm. Kwa kutoka Bagamoyo. Mhm. Mm. Ndio. Mm.
Yeye alitoka akaenda Tamta kwenda kusoma elimu ya Qur'ani pamoja na elimu nyingine hizi za sheria.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Basi baada ya kusoma kule, alivyorudi sasa nyumbani na yeye miaka ya 2000 tukaanza kusoma sasa kwa pamoja, kusoma 2000 mpaka 2004.
Ndio. Mm. Mm.
Ikabidi tena yule Bwana Swalehe akawa ametoka katika maeneo haya akawa Dar es Salaam hii akawa amerudi kijijini.
Mm. Yaani katoka Dar es Salaam hii kaenda nje. Okay.
Na wakati huo sasa tuko tunapata darsa ambayo ya tajwid haswa kwa Ustadh Adam Ahmad, na ndiko tulikochukulia ule umapacha ule tumejifunzia hapo.
Mm. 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 Mlirudi Dar es Salaam na yeye akawa Dar es Salaam, mkaenda kwa Ustadh Adam Ahmad,
Dar es Salaam, Dar es Salaam Ahmad,
Adam Ahmad.
Adam Ahmad.
Aha.
Tukawa tumesoma pale na ndiko umapacha ulikotokea pale.
Mm.
Sasa wakati tukisoma hivyo tukaingia kwenye mashindano ya Qur'an mwaka 2007
Mm. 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 2007 hiyo.
mashindano ya Mtoro, tukawa tumeingia pale tukawa ni watu wa namba 3,
Mm. Mm. Mhm. Yanasimamiwa na nani mashindano hayo?
yanasimamiwa na Shekhe Yahya Hussein.
Yeah.
Sheikh Yahya Hussein ndio alikuwa anasimamia mashindano hayo.
Ndio. Mm.
Basi tulivyotoka katika mashindano ya Mtoro tukawa kuingia kwenye mashindano ya msikiti wa Idrisa, ambapo ni mwaka uliofuatia mwaka 2008, na sisi pale tukabahatika kushika namba 1 katika mimi na pacha mwenzangu, tukawa tumeshika namba 1 msikiti wa Idrisa.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Wewe na mpacha mwenzio. Mhm.
Kwa hiyo tangia hapo sasa tulikuwa miaka miwili, yani tumesoma tangia 2007 hata 2008, 2009 ndio tukaja tukawa watu wa kwanza, lakini 2007 tulikuwa ni watu wa pili baada ya kushika Machupa yule Machupa Athmani Machupa yule alikuwa namba 1 na sisi tukawa wa pili.
Kwa Mtoro huku mlipata mm. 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 Athmani Machupa. Mm. Msimamizi mkuu kote huko ni Sheikh Yahya bin Hussein marehemu hivi sasa.
Shekhe Yahya bin Hussein, naam, marehemu sasa.
Inshallah Mwenyezi Mungu amsamehe na ampandishe daraja kwa kuipenda sana Qur'ani.
Amin, amin, amin inshallah.
Alikuwa akipenda sana mzee huyu Qur'ani tukufu.
Yeye alipenda sana hivyo, alipenda sana maana, na baada ya kusoma ile Qur'ani Sheikh Nuruddin bin Hussein ndio katupa jina hili.
Eh? Mm.
Ni hivi nyinyi ni watu wa mtu mmoja?
Mm.
Tukamwambia sisi babetu mmoja.
Mm.
Akasema kuanzia sasa hivi itaitwa Mapacha.
Mm. Ala, kumbe jina hilo limetoka pia kwa Sheikh Nuruddin bin Hussein Ash-Shadhili.
Kwa Sheikh Nuruddin bin Hussein. Na wakati anatamka maneno haya Sheikh Yahya bin Hussein yuko mbele pale na anayasikia, na hata katika kutangaza washindi alisema watu wa pili ni mapacha.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Okay.
Naam.
Zawadi mligawana vipi sasa siku ile baada ya kupata?
Zawadi siku ile baada ya kupata ushindi huo namba 2 zilikuwa ni simu.
Eh. Mm.
Tulipewa ni simu kila moja ya kwake, maana mgeni rasmi nakumbuka alikuwa ni Mheshimiwa Dr.
Ah,
Ali Mohamed Shein, ndio alitukabidhi, na ndio alitukabidhi zawadi zile.
okay. Mohamed Shein. Simu.
Simu zilikuwa
Simu aina gani kama unakumbuka?
simu, nakumbuka simu ile ilikuwa ni Nokia.
Nokia zamani ukipata ile kipindi hicho wewe ni mtu uko vizuri.
Nokia za zamani uko vizuri. Uko vizuri.
Okay.
Na
Okay, tumepata mashindano yako ya mwisho ambayo uliweza kushinda ni yale ya Idrisa, si ndio?
ya Idrisa, na
Okay, na yote hayo mkiwa mapacha.
tukiwa mapacha.
Okay, changamoto gani umezipata kutokana na kuisoma Qur'an?
Changamoto zilizoko ni namna ya kuweza kuiendeleza hii Qur'ani, manake changamoto zipo za kawaida.
Mm. Mm.
Manake changamoto kwa sasa hivi, mara kipindi cha mwanzo kile tulikuwa tukikutana watu wote tukifanya mazoezi kwa Sheikh Yahya bin Hussein, lakini baada ya kuondoka huyo, basi tena ikawa kila mmoja kivyake, basi inakuwa ni maana tulikuwa tunabadilishana mawazo wakati tukikutana wote, soma huyu anasoma, huyu anasoma, huyu anasoma, mpaka hata mnapambana, unajua kumbe fulani yuko hivi, kumbe fulani hivi, na unapata kuongeza juhudi.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm. Ndio, ndio. Mm. Mm. Mnapambana pale. Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa hivi kila mmoja yuko kivyake, basi inakuwa upati Naam, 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 naam.
Kwa hiyo unakuwa upati changamoto kubwa. Basi mimi nikushukuru sana kwa kazi nzuri hiyo, na naamini inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri, na hasa kwa wale wote wanaohudumia Qur'ani tukufu.
Amin inshallah. Amin inshallah.
Sasa Sheikh Abdul Jabari Maulid Msema, hebu mengi umetueleza, sababu ya wewe kufika hapa BAKWATA makao makuu ilikuwa ni nini sababu yake hasa?
Naam.
Mm.
Sababu ya kufika BAKWATA makao makuu ni wakati nilipokuwa kijijini, alikuja mufti wa kwanza kabisa Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed katika ziara ya kuzuru wilaya ya Kondoa.
Mm. Ndio. Bin Jumaa. Ndio.
Sasa alipofika kule, mimi nikawa ndio msemaji wake.
Mm.
Kila tunapokwenda katika kila kijiji, hawezi kuongea mpaka nisome Qur'ani.
Mm. Mm.
Kishasoma Qur'ani then ndio ataongea.
Mm.
Sasa katika kuangalia ule usomaji wangu na kile kipaji mwenyewe alivyoona, akaona huyu akibaki huku kuchunga ng'ombe huku itakuwa shida, hii kipaji bora tumchukue huyu tuwe naye makao makuu.
Mm. Mm. Makao makuu BAKWATA.
Kwa hiyo ndio sababu ya kufika BAKWATA makao makuu. Kwa hiyo kama amenichukua, nikawa nimekuja BAKWATA makao makuu na nikawa ni msomaji pamoja na mwadhini mkuu.
Asante sana, mimi nikushukuru Ustadhi Shekhe Abdul Jabari Maulid Msema.
Inshallah.
Haya mambo mazito hayo. Mtazamaji, sababu ya kufika hapa makao makuu ama kujikita ndani ya Dar es Salaam hii ni kwa sababu ya Sheikh Hemed bin Jumaa, mufti na shekhe mkuu wa kwanza, ndio aliyosema huyu asiendelee kulima huku, asiendelee kufuga huku, aje Dar es Salaam tukae naye aisome Qur'ani katika msikiti, lakini vile vile awe ndio muadhini. Basi mpaka leo yupo hapa. Wale ambao wanaidharau Qur'ani, angalia bwana mkubwa huyu, Qur'ani imemleta Dar es Salaam na anashughulika mpaka leo. Hivi una darasa lolote linalo watu wanapata vitu ambavyo wao nao?
Kipindi cha nyuma tulikuwa na darsa ambalo kila Alhamisi pitisha pitisha vijana.
Mm. Mm.
Ila kwa sasa kidogo huwa nimesimama kufuatana baada ya kuungua majengo yetu haya.
Mm. Okay, basi inshallah tunaamini
Na
baada ya muda itakaa sawa, kwa sababu tunaamini mambo mazuri na mufti huyu Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Haya mambo anayapenda na ndio maana hufurahika pia hata anapoanza darasa zake wanapenda mtu asome, na wewe ni miongoni mwa wanaosoma.
inshallah, inshallah, inshallah. Naam, naam, Sana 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 sawa sawa.
Basi shukran sana mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani katika siku hii ya leo. Katika The History leo tumekuwa naye hapa Ustadh Abdul Jabbar Maulid Msema. Sina shaka umepata mengi kuyajua kutoka kwake na ukweli ni kwamba ni miongoni mwa wale mabingwa katika usomaji wa Qur'ani. Amekuonyesha ni jinsi gani alivyokuwa akishiriki mashindano mbalimbali enzi zile za marehemu Sheikh Yahya bin Hussein, na walillahi alhamdu, kipindi hicho ukipata ubingwa mbele ya Sheikh Yahya Hussein usifikiri wewe ni mtu mdogo, ni mtu mkubwa. Basi mpaka hapa, mpaka kufikia hapa, hatuna la zaidi ya kukwambia tu kwamba katika The History siku ya leo tulikuwa naye Ustadh Abdul Jabbar Maulid Msema. Sina shaka utaendelea kufuatilia vipindi hivi kwa sababu vinatujenga kwa ajili ya kujifunza Qur'ani tukufu. Hapa bana ni mambo ya Qur'ani tu, mengine kwenye vipindi vingine. Imam, kama kuna la ziada kuhusiana na lolote lile kwenye kipindi chetu cha Jifunze Qur'ani?
Naam. Kwa leo mimi nasema yawe yametosha, kwa sababu tutakutana kipindi kijacho inshallah, tutazungumza zaidi.
Ya yametosha. Naam. Haya mtazamaji, kwa kweli sisi hatuna la ziada zaidi ya kusema wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.